Kwa siku ya kesho kutwa hiyo, kwa mechi ile iliyopita wavae nyeupe, wanaume wavae nyekundu. Hebu Ahmed weka clarification katika hilo. Safari hii tunakwenda mseto au vipi?
Mechi hii watu wote wa Simba tuvae jezi nyekundu, lakini sio nyekundu kama ya mweka hazina, nyekundu ya msimu huu.
Simamishe mtu kama yupo.
Eh?
Kama yupo msimamishe mtu aonyeshe.
Alivaa nyekundu.
Tobi.
Tobi sana. Tunavaa nyekundu hii hapa Jumamosi tarehe 19 ya msimu huu. Kama huna, nenda hapo kwenye kibasi cha Sandarem, nenda kachukue jezi yako. Kama una 20,000 umepungukiwa 10,000, nifate nikuongezee 10,000 uchukue jezi yako original. Na hela za kutosha hapa nimetunza.
Mwenyekiti wa tawi, hebu nithibitishie kwanza, msosi upo? Msosi upo? Haya, kaa chini, mimi naanza ngoja nibwabaje kidogo. Ndugu mwenyekiti wa tawi Mongo ya Ndege, katibu mkoa wa matawi Dar es Salaam, mwenyekiti mkoa matawi ya Dar es Salaam, viongozi mbalimbali waalikwa, mlezi wetu wa tawi, viongozi mbalimbali waliokuja hapa pamoja na viongozi wa wilaya na mkoa, wafanyakazi wenzangu katika ofisi ya Simba Sports Club. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika hadhara hii. Wengi wetu walitamani kuwepo lakini imeshindikana kwa sababu mbalimbali. Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kufika hapa na yeye ndiyo mwenye kila kitu. Lakini pia nifarijike kwa mambo yafuatayo. Awali ya yote nilikwenda kufungua ofisi na nikamkabidhi kijana wangu akapandisha bendera, mambo pale yakaisha, na ile ilikuwa ndio kazi yangu ya kwanza. Lakini kazi yangu ya pili itakuwa kuwakabidhi kadi, na ya tatu ndio hii sasa tunazungumza zungumza, alafu tutakwenda pale ambapo nilimuuliza mwenyekiti hali ikoje. Lakini niseme tu kwamba nimezindua matawi mengi Tanzania, mengi tu, mengine nimeshasahau. Nimefarijika kwa mambo mengi katika yale matawi, lakini niwapongeze tawi hili, labda hamjui, niwapongeze tawi hili kwa ofisi nzuri. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti, hii ofisi yenu aombe kupiga changa, msije mkawa mmetupiga changa la macho. Kwa hakika ofisi yenu nzuri, na vile ndivyo inavyotakiwa Simba iwe. Unapozungumza tawi la Simba, unampeleka mtu pale anaelewa. Hivi vizimba vinakuja tu, lakini mimi nauliza, ikinyesha mvua huwezi kukaa kizimbani, lazima uende kwenye ofisi, na ofisi nadhifu kama ile inaonyesha wazi kwamba hata watu wake ni waadilifu. Niwapongeze sana sana kwenye hilo. Ndugu wana Simba, tunapofungua haya matawi hatufungui just because tufungue tu watu wale waondoke na nini, hapana. Haya matawi yana mambo mbalimbali pamoja na udugu. Sisi Simba kwa kawaida ni ndugu, na ukimuuliza mtu yoyote ambaye alikuwepo mwaka 1936 kwa nini Simba ilitengenezwa, haikutengenezwa just because watu tuligombana na Yanga. Hapana, sisi na Yanga tulikuwa kitu kimoja, tukaitilafiana.
Na wanaosimama katika majukwaa kila siku utasikia sisi tumezaliwa 40 na 30 na ngapi, sio wanasema sisi 35, wao tano, sisi sita. Lakini muulize, kwani tulihitilafiana kwenye nini? Sinasema tulikuwa wamoja, tulihitilafiana kwenye nini mpaka sisi tukaondoka? Na sisi tuliondoka, kulikuwepo na jambo ambalo nobody katika hao wanaosema kwamba sisi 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 aseme leo hapa hapa, hawezi kusema kwa sababu hao ninyi hampo, lakini hao wanaosema kwamba tulikuwa kitu kimoja, lakini nyinyi mkaondoka na sisi ndio wakubwa kuliko nyinyi. Kwani tuliondoka kwa sababu gani? Mbona hii hawaisemi? Fanyeni utafiti, waandishi wa habari mpo kila siku mnapokea ripoti. Juzi nilikuwa namuona mtu mmoja na mkashifu Mangungu mle, mambo mengi tu, hasemi tuligombania nini. Fanyeni utafiti kwenye hilo. Ndugu wanasimba, sisi wanasimba umoja ndio nguvu yetu, na ndipo pale tunaposema nguvu moja. Inapotokea kuhitilafiana, jambo ambalo ni lazima litatokea, haiwezekani katika mkusanyiko wa namna hii na wanachama kibao 1500, 600 hata 50 bila kuhitilafiana, nyinyi ni waongo, haiwezekani. Majumbani, katika majumbani mwetu na watoto wetu tunahitilafiana, haiwezekani sisi huku tusihitilafiane. Lakini tukihitilafiana, tukakae ofisini kwetu, klabuni kwetu, tumalize matatizo yetu wenyewe, sio tutengeneze splinter group. Nyinyi mko 50, 60, 70, leo mnagombana, kesho mnasema basi haya, sisi tunaanzisha tawi letu. Kamwe siji kupungua, labda atakuja mtu mwingine, na hawa waliokuwepo hapa hawatokuja. Hatutaki splinter groups. Mkigombana, kitu ambacho najua kitatokea, kaeni katika round table, mzungumze matatizo yenu, mtafikia mwafaka. Mwafaka sio kutengeneza tawi lingine. Katika maisha yangu katika Simba sitokubali kuja kufungua tawi la watu waliogombana. Kaeni katika round table, mzungumze matatizo yenu. Simba! Ahmed amezungumza mambo mengi, amewazungumzia mambo mengi ya Simba na hatimaye akawaomba na kuwahamasisha, twendeni uwanjani. Jamani, twendeni uwanjani, acheni uoga. Ahmed kawaambia acheni uoga, mpira una mambo mengi tu, akikuotea mtu atakupiga. Tuliotewa tu huko tukapigwa na kimbia kimbia. Twendeni uwanjani, wanaume wote nyekundu, wanawake wote nyekundu, twendeni uwanjani mapema, tuache woga. Huo ndo mpira. Mpira starehe yake ndio hiyo, lazima siku moja upigwe ukaeka usit down unajiuliza. Lakini siku hiyo ya tarehe 19 watakaopigwa sio sisi, watakaopigwa wale. Lakini wale maana yake nini? Mechi za kitoto zote zimetajwa hapa. Hii sio mechi ya kitoto, hii sio mechi ya kiongozi, hii mechi ni ya sisi sote, wote sisi, ile mechi yetu. Hii sio mechi ya wale Yoso, hawatatumwa jiko sokoni, eh? Hawatatumwa sokoni. Hii ni mechi ya watu wote. Usinipigie simu ukaniuliza mechi wewe, bwana imekuwaje sasa, mmejipanga vipi? Ina maana yeye kwa siku ile sio Simba. Sasa ile jibu nitakalokupa kwenye simu usiende kunishtaki kwa Mangungu.